Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii tunamzungumzia jamaa mmoja hivi ambaye anakwenda kwa jina la Pierre. Yani ni jamaa ambaye alipata umaarufu kutokana na catchphrase ya mama na kufa, na pia vile vile ni kwamba sasa hivi amekuwa celebrity, anapiga madili ya hapa na pale, na pia vile vile analipwa kuonekana baadhi ya maeneo, yani special appearance. Sasa Pierre amesimulia bata lake ambalo alipata kule Kenya na kusema kwamba mimi sio mlevi wa taifa, yani soon naenda Marekani. Yani chanzo cha Pierre kuwa maarufu ni kwamba alikuwa ni mlevi, yani alikuwa akilewa anasema mama na kufa. Hicho ni kitu ambacho kimempa umaarufu baada ya klipu ambazo zilisambaa akiwa anasema hivyo kupostiwa na baadhi ya wasanii wakubwa nchini Tanzania. Hapo ndipo Pierre akapata umaarufu. Sasa wakati Pierre anafanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, ni kwamba Pierre aliyechukua umaarufu sana mitandaoni kutokana na vituko vyake, ambapo time hii amesimulia safari yake ya kwenda Kenya aliyoenda hivi karibuni na safari yake ambayo anatarajia pia vile vile kusafiri kwenda Marekani, huku akifunguka kuhusu kauli inayoendelea mitandaoni kuwa yeye ni mlevi wa taifa. Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Pierre hivi karibuni kwamba alienda Kenya kule kwa ajili ya special appearance, yani alilipwa kuwepo tu yani sehemu ile ya huko Kenya. Na pia vile vile ukiachana na hilo, Pierre amepata ubalozi wa moja kati ya hoteli kubwa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Ukiachana na hilo pia Pierre yeye mwenyewe amefunguka baada ya swala zima la kwenda Kenya, bado pia ana safari nyingine anatarajia kwenda Marekani. Hiyo pia ni special appearance, anaenda Marekani, kuna deal amepata. So hayo ni madili kibao ambapo Pierre sasa hivi anayakusanya kutokana na umaarufu wake na pia vile vile kuwa maarufu na pia swala zima ambalo lina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii kwamba Pierre ndiye mlevi wa taifa, japokuwa yeye mwenyewe anasema mimi ni mlevi wa dunia. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update nyingine kibao kama hizo, ili usipitwe. Basi hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele, ili twende pamoja, usipitwe na update hata moja tunayoposti katika channel hii. That's it. Your boys out.